Unafanya hiyo training, pia tutakupatia stipend, pesa ambayo unaweza kutumia kwenda nyumbani, kulipa gharama ya kwenda nyumbani na kurudi. Kila mwezi tutakupatia shilingi 6,000 ya kuhakikisha kwamba unaweza kwenda nyumbani ukarudi, ndio uendelee na training. Baada ya kumaliza hiyo training ya miezi 6, tutakupatia certificate na tutahakikisha kwamba hiyo skill yeyote, kama ni skill ya hairdressing, kama skill ya tailoring, kama ni skill yeyote ambaye unatafuta, we will make sure that you get those skills. Ndio vijana wa Kenya wale ambao wako chini, hawana elimu, hawana certificate, we want to work with them so that they too can have a place in the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mpango ya mwisho ambayo tuko nayo kwa hii program ni mpango ya access to government procurement opportunities. Nyinyi mnajua tuko na vijana wengi, tuko na kina mama, single mothers, wengine wengi, lakini kuna biashara ambayo tunaweza kupata ama serikali ya kitaifa na serikali ya county wamesema wako na nafasi ya biashara ambayo ni ya vijana, ni ya wamama na people living with disability. Na tumesema ya kwamba hizo nafasi imekosa kuchukuliwa kwa sababu vijana, kina mama, people living with disability hawana training. So tunatafuta watu 600,000, 600,000 young people so that we can train them on the program of access to government procurement opportunities. Ndio tuwa support muweze kufanya biashara na serikali ya county na mfanye biashara na serikali ya kitaifa. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo hata nyinyi watu wa Nakuru mliofika hapa munisikize vizuri, kwa sababu naongea na hawa vijana na naongea na wale wengi wamekuja hapa pia. Na nyinyi tunataka tuwasaidie muweze kufanya biashara na serikali. Tuko na program ambayo iko tayari. We are selecting people who we are going to train ndio tuweze kuwasaidia na kufanya biashara na serikali. Mimi najua kuna ni kitu inaendelea hapo, lakini relax. Ngojeni. I know what is going on, so relax. Si niliwaambia leo ni ile siku, si niliwaambia ni leo, so tulizeni boli kidogo, si namna hiyo? So sikizeni my friends, mimi nikisimama hapa, mbali na hii program ya Nyota, mimi nataka niwaeleze Wakenya nafasi tulio nayo kubwa kama taifa ni nafasi ya Wakenya wenyewe. Our human capital is the largest resource, is the best resource we have as a nation. Watu wa Kenya ndio rasilimali kubwa ambayo tuko nayo kama taifa, na rasilimali hiyo ndio itatusaidia kutengeneza taifa letu la Kenya. Nafasi hiyo, human capital, na ndio sababu tumeweka pesa nyingi kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu that is how we develop our human capital. Tumenyorosha maneno ya CBC. Wakenya waliniambia wanataka mambo ya elimu ya watoto wa Kenya isimamiwe vizuri. Tumefanya mambo manne ya muhimu kwa mambo ya elimu. Ya kwanza, tumenyorosha mambo ya CBC. Sasa tumekubaliana itakuwa competence based education, na tumekubaliana na watu wote, walimu, wazazi, wanafunzi and all the other stakeholders. Number two, mimi niliwaahidi ya kwamba tutaajiri walimu zaidi.
Tulikuwa na matatizo kubwa ya walimu. This January